Hey. Safari ya wapi?
Dogo alikuwa anahitaji kwenda uani ndo nilikuwa nampeleka.
Okay. Right. Unataka kwenda uani? Umemisi nyumbani eh? Toto. Okay. Sasa kempu hamkai, hampiki. Huyu mtoto amekula?
Leo hapa kempu hatujapika, hivyo Brown ameenda kuchukua chakula.
Kwa nini mnamshindisha mtoto na njaa?
Yaani unajua mimi mwenyewe nilikuwa sipo hapa, nilikuwa kwenye harakati hivyo. Nakuja ndo namkuta amelala hapa yuko na njaa.
Harakati gani wewe unafanya tofauti na hii? Una kazi nyingine nje?
Hapana.
Unajua kabisa tunachokitaka ndani ya huyu mtoto na mnaacha anashinda na njaa. Marufuku. Angel, usijali eh? Okay. Haya. Mimi ndo nataka nikupeleke chooni sasa. Vaa viatu. Nampeleka chooni.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa.
Mtoto. Mzee.
Naam, naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Bana, utakuwa unakaa hapa sawa? I'm street here. Mzee.
Naam.
Aka ni katoto tu ambako tuko nako pale jobu kanapata kuteseka teseka, nikaona nikafanyie ufadhili. Confirmation ili kapate kujistiri, kapate startup.
Aha. Haya, vyema, karibuni.
Kwa bana, utakaa hapa. Na kila kitu tutapata hapa hapa sawa? Kwa pale ya mambo kaa confirmation kaa sawa, tutafix, tutaenda nyumbani sawa? Ni kanafunzi fulani hivi mzee, kanafunzi fulani hivi amazing amazing quickly.
Kakike ka kiume.
Haina shida, utajua.
Na jina lake?
Utajua mzee, don't worry.
Haya bwana.
Unasikia? Be free, this is my home. Kwa wewe tulia, relax. Tukishapata hela tutafix jambo, mambo ataenda quickly machine. Okay? Okay? Mzee.
Naam, naam.
Wewe fika kwa mangi hapa. Kwa hiyo sasa wewe kaa hapo siku mbili tatu, tukipata hela tuna fix ki.
Mrembo wangu, naona unapendeza.
Mama, si unataka kunifumua ndo maana nikasema je nijichane hapa nywele.
Huendi kusuka?
Kusuka mama tena. Ni mpaka niombe ruhusa kutoka kwa mume wangu.
Tena bora umeongelea kuhusu mume wako. Hivi wewe Vero, una wanaume wangapi?
Mama, swali gani sasa hilo?
Nakuuliza namaanisha una wanaume wangapi?
Si mume wangu tu mmoja.
Na yule wa juzi?
Juzi?
Yule wa juzi, yule kijana wa juzi.
Mama, mbona unaona mawazo ya ajabu hivyo? Unamzungumzia Wela. Wewe ni mfanyakazi wa mume wangu.
Ah. Ndo kazi aliyomtuma mume wako kuja kuifanya ile kazi.
Kwani mama uliona?
Niliwaona, sio kusikia tu, nilisikia na niliwaona.
Ndio tulikuwa tunaongelea mambo hayo ya kazi.
Ndo akupige kisi, ndo mume wako alimtuma aje akupige kisi yule mfanyakazi wake.
Kisi? Mbona hamna kisi?
Mimi ndo nimekufundisha hivyo. Kwa hiyo unataka tufukuzwe hapa nyumbani, si ndio? Ndio maana nafika unagunaguna tu, kumbe una mambo ya ajabu ajabu, si ndio?
Hamna mama, ila tungekaa chini kwanza tuongee.
Tuongee kwamba yule pale mna mahusiano naye au hamna mahusiano naye.
Hamna mahusiano yoyote.
Kwa nini sasa ulifanya vile? Ulijua mimi sitakuona. Unataka kunizalilisha eh? Sina kuuliza.
Hapana.
Sasa tafuta muda uje unieleze kwa nini unatoka nje ya ndoa yako. Na mambo ya kipumbavu ukome, umesikia? Jinga mkubwa wewe.
Hebu njoo kwanza. Unajua vitu vizuri vizuri kama hivi kunipita inakuwa ni changamoto kwangu. Kama nishawahi kukuona.
Wewe mniambie umenisimamishia nini?
Najua kuna mahali nilikuona. Na hii sura sio ngeni. Ila tuache hayo. Nataka mama kanipe mzigo. Nikakwenda kuchapa.
Tukachape nini?
Nenda kuchapa ngozi hapo chapu.
Nikuulize swali. Una familia?
Mke? Ah, mke ninayo zamani. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi niko na nyie. Nafukuzia tu ni hawa hapa.
Kwa staili hiyo huwezi ukawa baba bora hata kidogo.
Hata nikipambana sana nikawa sijawa baba bora, nakuwa bora baba.
Tumia akili.
Sasa sikia, tuachane na hayo mambo mengi. Mimi nakupa hela hapa, twende nikakunyuke hapo chapu hapo.
Baki na hela zako. Hizo hela katumia kumtunza mke wako nyumbani na watoto wako.
Pesa inatafutwa kwa damu na jasho. Wewe unakataa hela.
Hizo hela kamtunze mke wako na familia yako nyumbani. Tumia akili. Sio kila mwanamke unayemwona anapita barabarani ukadhani ni malaya.
Ah. Hey, nikikutana nawe kinagoma. Mbona kama sura naikumbuke nishakutana naye kanigomea. Kama majitu mengine hayashikiki kwa kweli. Ah.
Vipi?
Safi.
Kwa hiyo leo umekuja tena kwa mama?
Niambie.
Yupo ndani?
Madam yupo.
Umekuja saa ngapi?
Si unajua bana mambo yangu leo nimekukuta tu umekaa kaa kisoro hapo, mimi nikaingia chap. Sasa hivi namaliza nataka niishie.
Sasa mzee akijua atakuua si.
Sasa unajua mambo yangu na wewe bana ni
Mimi najua madam mimi niko naye uji na mgonjwa.
leo nitakupa hela nzuri sana. Sasa hivi hivi.
Sawa. Hela sio kitu kizuri, hela nzuri.
Ni hela nzuri, usije ukafikiria kitu kizuri.
Sawa basi.
Sasa mimi naomba nikuache. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Mna noma.
Sawa.
Nimekuwa sasa hivi.
Bosi, za kwangu zote hizi?
Nenda, tutawasiliana.
Asante sana bosi. Wacha mimi nikapumzike.
Mwanangu, leo ndo uniambie sasa kinachoendelea, maana sasa kwa kweli mimi nimekwazika. Ili mama kama mama nione nini shida iko wapi, maana hapa kwa mume wako kuna kila kitu unachotaka. Kinini kinakusababisha wewe uhangaike, uwe na wanaume, ulete wanaume hapa nyumbani, unizalilishe mimi mama yako? Mimi ndio nataka nijue sasa hivi.
Ni kweli mama, ila mimi kufanya hivi kuna sababu. Ni kweli nipo na mahusiano na yule mkaka.
Ha! Tena kumbe ni kweli.
Ndio.
Naona mume wako ametulia, hangaiki. We kulikoni unaleta wanaume nyumbani kwa mume wako ndani?
Kufanya hivyo kuna sababu.
Sababu ipi hiyo? Ndo nataka nijue hiyo sababu.
Sababu ni kwa sababu mume wangu ana matatizo.
Mume wako ana nini?
Mume wangu hawezi
Hawezi kufanya nini sasa Vero, si uniambie?
Ni kwa sababu mume wangu.
Mungu wangu, hizo ni dalili za mimba tayari. Yaani sishangai kuwa na mimba kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Hiyo mimba ni ya mfanyakazi wa mme wako au ni ya mme wako?
Yaani mama mwenyewe hata sielewi, si itakuwa mume wangu.
Ha? Yaani wewe mwenyewe mwenye mimba uelewi, mimi nitaelewa vipi?
Lakini mama, mume wangu ana uwezo wa kuzalisha.
Ehe.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa. Anayeishi, anayeishi, anayeishi.
Uchebe. Uchebe.
Naam.
Njoo mara moja.
Mimi?
Wewe ndio nani sasa?
Yes, boss.
Ndio.
Picha. Ninapenda sana picha. Hii simu ni nzuri. Natoa password. Mama kalikuja. Ah. Yaani nimekuja mama katoka na yule mama na mama yake.
Najua.
Ah, sawa boss. Maana yake nilikuwa nasema usije ukasema oh, Chebe umpeleka wapi gari yangu? Mimi sishiki gari ya mtu, sigusi gari ya mtu.
Wakumbuke ile juzi nimekuuliza kuhusu mazingira hapa nyumbani.
Siku ile ulionipa simu eh? Nakumbuka.
Sasa nataka uniambie nini kinachoendelea hapa nyumbani.
Hapa nyumbani zaidi kinachoendelea bosi, sasa hivi mama ananipa chakula.
Anakupa chakula tu.
Hamna kingine.